Nyanja TV habari.
Hatimaye ile kero iliyokuwa ikiwakera wazazi juu ya mwongozo wa serikali kuwataka kupeleka mahindi pamoja na maharage mashuleni ili wanafunzi wale mashuleni, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara amemwelezea Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juu ya kero hiyo. Bila shaka wazazi katika jimbo la Tarime mjini pamoja na Tarime vijijini watamshukuru Mheshimiwa Mwita Waitara na kumuona kwamba ni mkombozi wao, kwani kumekuwa na kero mbalimbali hata katika suala la ulipaji gharama za wapishi. Kwa baadhi ya shule wamekuwa wakitozwa gharama kubwa sana ukilinganisha na hali ya uchumi ya sasa.
Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitambua kwamba nipo Tarime mjini, nimehitaji kukutana na wewe pamoja na watumishi tuzungumze mambo ya kiutendaji. Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili ni kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza kule, ameeleza vizuri kwamba michango ya ovyo ovyo haitakiwi na wananchi wamepokea vizuri sana. Sasa hivi kuna maagizo na maelekezo ya serikali kwamba chakula kitolewe shuleni. Utaratibu ulioanza Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba sasa wamegeuza michango ile ambayo ilikuwa ya maendeleo imeelekezwa kwenye chakula. Na mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI wa Bunge, tumezunguka nchi nzima. Napozungumza hapa, eti kuna watoto wamerudishwa majumbani kwa sababu wazazi hawajapeleka maharage shuleni, hawajapeleka eti mahindi, watoto wapo nyumbani. Huu mtindo Mheshimiwa Waziri Mkuu unachafua kura za Mama Samia, na mimi nimeamua niseme kwa niaba ya Watanzania, na mchezo huu ni nchi nzima. Naomba mtoe mwongozo. Kama mzazi anakaa hapo hapo shuleni na mtoto anatembea dakika 2 mpaka nyumbani kwake, napeleka mahindi shuleni akafanya nini? Kama mtoto hana shamba halimi, alafu anarudishwa nyumbani, anatoa mahindi wapi kama mzazi hajapeleka? Kwa naomba jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu lifanyiwe kazi. La mwisho, watu wa TAMISEMI, waheshimiwa wabunge na madiwani na wananchi wanaomba mwongozo. Miradi mingi ya serikali kuu, fedha zikija hapa milioni 500 zinaenda katika mradi. Mradi usipoisha, kumekuwa na nyongeza nyingi ya fedha ya mapato ya ndani bila maelezo. Naomba mtuambie, mkileta fedha milioni 500 kwenye kituo cha afya, kwenye shule ya sekondari kama ile ya Kicheri, kama haijaisha, je, tuongeze fedha bila kibali kutoka TAMISEMI au tufanye nini? Mimi ya kwangu ni hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Nyanja TV habari.